TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Mtazamaji, kama tulivyokuambia mwanzo kabisa, leo tuko hapa Fire of God Ministry kwa mtumishi wa Mungu Tinga Tinga. Tuna jambo na tumezungumza na baadhi ya watu, lakini sasa hivi sasa tuko na mtumishi wa Mungu mwenyewe Tinga Tinga. Tuna mengi sana kufahamu kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Kwanza kabisa, siku yako ya leo imekuwaje? Jumapili ya leo imekuwaje kuwaje leo?
Hakika mtangazaji, siku yangu ya leo ni ya kitofauti sana. Ninasema ni ya kitofauti kwa sababu kuingia mwezi wa pili halikuwa jambo rahisi, kwa sababu mwezi wa kwanza ulikuwa na mambo mengi mazito sana, kwa sababu kama vile unavyojua kuweka msingi ni kitu ambacho kinahitaji akili sana, kinahitaji nguvu sana, lakini ni mahali ambapo pana vita sana. Lakini kwa neema ya Mungu, leo tarehe 2 mwezi wa pili, kama unavyojua namba 2 kinabii ni namba ya maongezeko. Ninaposema ni namba ya maongezeko, ni kwamba kuna mambo ukiwa peke yako hauwezi, lakini neno la Mungu linasema ni bora kuwa wawili kuliko. Sasa ni kutoe tu hofu kwamba wengine wanafikiri kwa habari ya kuoa na kuolewa, lakini mimi hapa naongelea kwa uwepo wa Roho Mtakatifu pamoja na mimi, kwa sababu kuna mambo ambayo na nimeona kama nimeelemewa, ila mwezi wa pili yupo Roho Mtakatifu pamoja na mimi. Kwa hiyo ukiniuliza kwa kifupi, siku yangu ya leo hakika ni siku ya furaha sana, na ni siku ambayo tuna ibada ya kufinyanga. Ninaposema kufinyanga, mwanadamu amefinyangwa kwa udongo, na kama amefinyangwa kwa udongo, kuna vitu ambavyo vimepotea ndani ya mwanadamu, na hivyo vitu vina uwezo wa kurejeshwa tena, kwa sababu tunaye Mungu wa marejesho. Na naposema tunaye Mungu wa marejesho, kuna mtu leo atakamata udongo, atanena kile anachokitaka, na pumzi ya Roho Mtakatifu inaposhuka ikaambatana na neno atakalotamka, kila kitu kinaenda kuumbika. Nimalizie tu kusema ya kwamba hakuna kilichopotea sana ambacho hakiwezi kurudishwa. Kuna mtu amepoteza kazi, itarudi tena. Kuna mtu amepoteza ndoa, na iona inaenda kuimarika. Kuna mtu ambaye elimu imeshindikana, inarudi tena. Kuna mtu kazi, biashara imekufa. Leo popote anaponifuatilia ibada ya leo, akamate udongo, tutatamka. Mungu anachotaka ni matamko yako leo, kwa maana wachawi wanatamka na sisi tunatamka, alafu sisi tunaye Mungu aliye hai. Na kwa kifupi tunaweza nikaelezea hayo, lakini yapo mengi ibada inapoendelea. Na nimalizie kusema kwamba Jumapili ijayo tutakuwa na ibada ya tunda la mwezi wa pili. Ninaposema tunda ni kwamba kila mwezi una tunda lake, na haiwezi likafanana tunda la mwezi wa kwanza likafanana na tunda la mwezi wa pili. Kwa hiyo wewe ambao unayenisikiliza, unayenifuatilia, Jumapili hiyo inaitwa Toroka Uje. Njoo hapa, utapata huduma ya kinabii, utaambiwa mwezi huu wa pili uishishije ili uweze kuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu, na wale malaika 7 watakaosimamia siku zako 7, na kwambia utawapokea, na lile tunda linaenda kubadilisha historia yako ya zamani. Lipo tunda la uovu linatesa familia, njoo na maombi yako ya familia. Ni hapa njia panda ya Tegeta A. Ukitoka Mbezi ya Kimara Shuka, vuka barabara. Ukitoka Mbezi Beach, ukishuka tu utaona bango la Tinga Tinga wa Yesu. Na mimi mwenyewe naongea ndiye Tinga Tinga mwenyewe. Una jambo lililoshindikana, njoo kwa Yesu. Hapa njia panda Tegeta, utakutana na mkono wa Bwana. Hakika Mungu wa mahali hapa anafanya kwa matendo makubwa yaliyoshindikana kibinadamu. Hapa kwa Yesu yanawezekana. Usisahau kunifuatilia Tinga Tinga la Yesu Facebook, Tinga Tinga la Yesu TikTok, Tinga Tinga la Yesu YouTube, Tinga Tinga la Yesu Instagram. Utakutana na mafundisho mengi yanayoendelea mahali hapa. Utakutana na shuhuda nyingi. Wapo waliokuwa wazai wanazaa, wapo waliokuwa wanatafuta kazi wakapata kazi. Wahi, haujachelewa. Kumwona Tinga Tinga nimepewa bure, natoa bure. Kumwona nabii ni bure kabisa, bure. Usije ukasema sina hela ya kumuona Tinga Tinga, unamuona bure bila malipo yoyote. Siku ya Jumanne saa 10 panakuwa na ibada mahali hapa. Mwezi huu tutakuwa na somo ambalo tunaendelea nalo la kujazwa Roho Mtakatifu, la kuvuviwa nguvu za Mungu ambazo zitakupa wewe kushinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo usipange kukosa. Alhamisi kuanzia asubuhi na kuwa na huduma ya mtu mmoja mmoja. Nakutana na mtu mmoja mmoja ofisini kuanzia saa 4 mpaka saa 9. Saa 9 tunaanza ibada ya miujiza ya Yesu na maajabu ya Yesu na unabii wa hapo kwa hapo na uponyaji wa hapo kwa hapo. Mungu akubariki sana. Nisikuchoshe na mengi, ila hayo ni machache tu. Mengine ukija hapa utayapata. Kama vile unavyoona bango letu, huduma ina miaka 5 tangia Tinga Tinga nimepewa kibali cha kuongoza huduma hii, maono haya. Kwa hiyo hebu njoo uwe mmojawapo wa kuendeleza, tupate mitano mingine tena.
Kabla hujaondoka mama, kabla hujaondoka samani, mtumishi wa Mungu Tinga Tinga. Sasa hivi inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, unakuta kwa mfano wewe hivi unafanya vizuri sana na huduma yako, uko busy na huduma yako, lakini kuna watu ambao wanachukizwa. Labda ni watumishi wa Mungu wenzako ama labda ni watu wa kawaida, kwa sababu pia tunaona watumishi wa Mungu sasa hivi wanapigana sana kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, wapi huko. Labda kwa upande wako ni sawa, unazungumziaje?
Mimi kwa swala hili niwakumbushe tu watumishi wenzangu, popote unaponisikiliza, huu ni wakati shetani anatumia mbinu nyingi sana kuhakikisha kazi ya Mungu inakosa nguvu. Kwa hiyo kama wao kuzimu wanaungana kuharibu kazi ya shetani, kazi ya Mungu, na sisi watu wa Mungu, bila kujali mwenzako ana mapungufu gani, ana makamilifu gani, hebu tuungane, tushikane pamoja. Hata ukiona kuna mmoja ameteleza, hafanyi vizuri, inaweza ikawa tu ustaarabu, ukamfuata ukaongea naye, kuliko kumpa shetani utukufu kwenye mitandao. Mitandao imewekwa sawa, ni kwa ajili ya kupeleka injili ya Mungu mbele, lakini shetani naye anaitumia vibaya. Kwa hiyo nikutie moyo ambaye yawezekana ulimechafuliwa kwenye mtandao, ulifanya vizuri lakini ukachafuliwa kwenye mtandao. Una nafasi nyingine tena, usikate tamaa, usivunjike moyo, wala usimlaumu aliyesema. Jua tu kwamba shetani yupo kazini na kazi yake ni moja tu, kuhakikisha kazi ya Mungu haisogei. Kwa hiyo niwatie moyo watumishi wa Mungu, hebu Mungu atusaidie, atupe neema ya kubebana, tubebeane madhaifu, tufichane, tuinuane, sio kupigana mawe. Tukipigana mawe sisi kwa sisi Tunamuinua shetani na wala hatumuinui Mungu. Mungu akubariki sana.
Okay, ni moja kati ya mtumishi wa Mungu ambaye unahubiri kweli. Yaani hata kama mtu akija hapa anakusikia unahubiri, anaelewa kwamba hichi kitu kimenyooka, kiko wazi. Lakini kuna baadhi ya ambao tunaona kabisa mtu unakuta anahubiri kitu, yani mpaka unasema du, hii nayo na yenyewe ni injili kumbe. Labda design hizi nazo tunapenda kuwaambia nini watumishi wa Mungu ambao nao wanahubiri design hii?
Hakika mimi ninalo jambo moja la kuweza kumshauri ambaye anajiona yuko sawa sawa, ninamtia moyo aendelee kusimama sawa sawa. Lakini ambaye anajiona kwamba anakengeusha injili, bado ninamkumbusha ana nafasi ya kurudi katika njia iliyonyoka. Lakini ndugu mtangazaji, jambo moja naweza nikakukumbusha ni kwamba tuliambiwa tutawajua kwa matunda yao. Matunda tunayosema sio matunda maembe, sio matunda maparachichi, matunda ya vinywa vyao. Kile kinachotoka ndani ya vinywa vyao tutawatambua. Lakini kumbuka kwamba tukaambiwa kwamba muingie mzijaribu hizo roho. Kwa hiyo kama umeingia mahali na kweli ukaona hapa roho wa Mungu aliyoko ndani yangu na roho anayefanya kazi mahali hapa hayuko sahihi, basi unaweza ukamove, unaweza ukaondoka. Lakini pia unaweza ukamwombea kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Kuna watumishi kweli wameitwa, lakini kwa sababu kama ninavyokuambia shetani yupo kazini kuhakikisha kazi ya Mungu inaharibika. Wengi tunaanza rohoni, tunamalizia mwilini. Na ukizingatia sasa hivi hali ya maisha, sio wote ambao wameitwa. Wengine wamejiita kwa ajili ya maokoto, mwingine kashajaribu kila kitu kimecollapse, kimekufa, anasema ngoja na mimi niingie huku. Ndio maana manabii ni wengi, wanajua tu kwamba nabii atakifanya hivi taenda vile. Kwa hiyo kutokana na hiyo tuendelee kusimama. Kikubwa tukamate neno, tutende neno linavyoelekeza, na ukiona unafanya kinyume na neno linavyoenda, ujue uko nje ya mstari. Kwa hiyo kikubwa, kama yupo ambaye anachokifanya ni tofauti na neno linavyoelekeza, nampa shauri, Mungu bado amekupa nafasi, lakini usisahau Yesu yu karibu kurudi. Anayetaka kutengeneza atengeneze. Mimi naweza nikasema hayo.
Sawa, sasa hivi wanasema kwamba makanisa mengi baadhi yao wanakuwa hawahubiri, yani kumwambia mtu acha dhambi direct. Na unakuta wengine labda anaogopa nikimwambia huyu acha dhambi, labda anaweza asinielewe akapokea tofauti. Kwa upande wako una haya acha, ukifanya dhambi unaenda huku. Labda unazungumziaje injili ya sasa hivi ya kuto kuzungumzia direct dhambi?
Ndugu mtangazaji, unalolisema linaweza likawa na ukweli ndani yake kulingana na mambo yanayoendelea. Ni kweli watumishi wa Mungu tunakutana na changamoto nyingi. Unakuta yule anayetoa sana ndiye ambaye ukimwangalia hata parapanda ikipiga sahihi atachukuliwa. Lakini kulingana, narudi pale pale, kulingana kwamba Sakatonge ndio tumekuwa wengi, unakuta kwamba ile injili inayouma wengi tunagoma kuitoa. Lakini kwa mimi tingatinga la Yesu, kwa sababu sitegemei aje anitolee ndio nifanye injili. Mimi ninayeongea ni daktari na ni mtumishi wa Mungu. Na huduma hii kama unavyoiona hapa, ilipofika hapa, imefika kwa kazi ya mikono yangu, vile Mungu anavyonibariki na nikaweza kusapoti mpaka unaona hapa tumenunua kiwanja, tumejenga. Kwa hiyo mimi kumwambia mtu acha uzinzi, acha ulevi, una mume wa mtu achia, una mke wa mtu achia, kwangu mimi huwa sio tatizo kabisa. Kila ninaposimama huwa nawakumbusha kwamba yapo maisha zaidi ya haya hapa, na hayo maisha unamhitaji Mungu awe ndani yako, Roho Mtakatifu awe ndani yako. Ndugu mtangazaji, Roho Mtakatifu hawezi akakaa mahali ambapo mlevi, mzinzi, msengenyaji, wivu, chuki, kila kitu kimejaa.
Lakini unasema kwamba kuna kwenda mbinguni, Roho Mtakatifu awe ndani yako, nitakuwa nakudanganya. Kwa sababu hii ni madhabahu ambayo inaamini sana katika hali ya utakaso, utakatifu. Cha kwanza nawaambiaga, ogopa dhambi kuliko madeni ya SACCOS na madeni yote. Ogopa dhambi kuliko ugonjwa. Kwa hiyo kwa mimi naweza tu nikasema kwamba hapa madhabahu ya Fire of God ukifika, cha kwanza na kufundisha umuhimu wa kuacha dhambi na kufundisha umuhimu wa kubarikiwa na Mungu. Huwezi kubarikiwa na Mungu hautaki kubarikiwa. Utu wa kale uvae utu mpya. Na kutokana na hiyo unakuta mtu anakuja kwa sababu ana tatizo, akiona tatizo limeisha na hataki kuacha dhambi, huwa wanakimbia. Lakini mimi kwangu sio shida, kwa sababu sidaiwi roho yake tena. Ukweli nimeshamwambia. Amen.
Wakati unaingia ibadani hapa, mtumishi wa Mungu, labda neno la mwisho la kumalizia kuambia Watanzania na wanaotutazama duniani kote, ni kitu gani ambacho unawaambia watazamaji?
Kitu ambacho naweza nikawaambia yoyote anaponitazama popote sahihi, ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, ndani ya Afrika, nje ya Afrika, nataka tu nimwambie ya kwamba huu ni wakati na majira ambayo Mungu anahitaji watu wanaomhitaji ili atutendee matendo makuu. Na kama unataka kutendewa matendo makuu, njia ni moja tu: sikiliza maagizo ya Mungu, fata kile tunachoambiwa, baraka zitakuwa juu yako, neema ya Mungu itakuwa juu yako, neema ya upendeleo itakuwa juu yako, na wala hauta struggle, hautapata shida. Leo hii dunia, taifa, kuna mambo mengi ya sintofahamu kwa sababu watu tumepoteza ule upendo wa kwanza, na tunaona kwamba mali, vitu vinaweza vikawa na utu kuliko kufuata ya Mungu. Kwa hiyo kitu ninachoweza kuachilia cha mwisho ni kwamba tuendelee kuzingatia sheria ya Mungu ambayo inatuweka kwenye kweli, na dunia itapona na nchi itapona, kwa sababu utakuwa na upendo wa kweli. Ule upendo wa kwanza ukirudi, mambo ya vifo, kuuana, kuchinjana, kutendeana mabaya, hata kuuana huduma kwenye mitandao kwa roho za chuki, hayo hayatakuwepo kabisa. Mungu atusaidie, tushikane kwa pamoja, wote tuwe taifa la Mungu. Amen.
Amen. Haya, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, huyu ni mtumishi wa Mungu Tinga Tinga. Sasa hivi anaingia kanisani hapo, lakini nikukumbushe tu kuendelea kufuatilia, na wewe ambaye hujawahi kufika, karibu sana maeneo ya Goba jamani. Kanisa linaitwa Fire of God Ministry, maeneo ya Goba, Tegeta A hapo. Basi ukifika, unaweza tutakuwekea hapo namba za simu ambazo unaweza ukapiga na ukaletwa paka hapa.
0762 90 55 27. Na namba hiyo hata Tinga Tinga mwenyewe unampata direct. Karibu sana.
Okay, tukutakie wakati mwema na kwaheri.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.